Mimi Kimbe napokuwa nawaambia watu kuhusu, kwa mfano nawaambia watu kuhusu vita vinavyoendelea duniani, si ndio?
Mm. Mm.
Ninavyowaambia watu kuhusu labda historia ya dunia, si ndio?
Ndio.
Juzi nilikuwa namwambia Mwakilembe kwamba vita vile vita unavyoviona hivyo vita hivyo vya Mashariki ya Kati.
Mm.
Vita vya Mashariki ya Kati, vita vya Mashariki ya Kongo, vita vya Ukraine, sawa?
Mm.
Vita vya Sudani, sawa?
Ndio.
Vile vita vyote unavyoviona vile, zile ni propaganda.
Ndio.
Si umeelewa?
Mm. Kuna kitu nyuma ya hivyo vita.
Sasa mtu akimwambia hizo ni propaganda. Kwa mfano unavyoambiwa kwamba unavyoona Myahudi, kwa nini Myahudi anaua watu? Alafu dunia ipo kimya.
Mm.
Anaua watu, dunia ipo kimya.
Mm.
Anaua watoto, dunia ipo kimya. Anafanya anavyotaka yeye, dunia ipo kimya.
Mm. Tutasema bye.
Mahakama imeenda, mahakama ya kimataifa kubwa imepeleka serikali ya Israeli nani mahakamani, kimeshindikana.
Mm.
ICC imeshindikana, ICJ imeshindikana, mataifa ya Saudi Arabia yote yamekaa kimya, Marekani amekaa kimya, isipokuwa ni kwamba nakumbuka pale watu wanakufa pale, sawa, lakini kwa sababu tayari watu wameshaaminishwa kwamba taifa la Israeli ni taifa teule, taifa la Israeli ni taifa la Mungu, taifa la Israeli si ndiko dini lilikotokea, taifa la Israeli si na nini.
Mm. Mm. Ndio uhai unaondoka. Mm.
Tayari watu wameshaaminishwa hivyo. Sasa ili kukamilisha ile propaganda, kumbuka tayari kwamba mnaamini kwamba ni taifa la Mungu cha kwanza, na taifa la Mungu katika imani kwamba haliwezi kushindwa nini?
Mm.
Kushindwa vita cha pili.
Eh.
Sawa. Afu vile vile inabidi Marekani apeleke silaha pale, amkabidhi silaha Israeli, Israeli aendelee kuua. Ile ni propaganda. Nikamwambia Mwakilembe ya kwamba kwani kwenye Biblia wa Israeli hawakuua?
Mm.
Kwani kwenye Biblia ukisoma historia ya Biblia yote, ukisoma Kutoka, kusoma Kutoka, ni vita, mauaji, mara wa Amaleki, mara wa Filisti, mara si wa Meidani, mara ni vita, mara Misri, ni vita.
Kutoka.
Na Myahudi vita vyote alikuwa anaua, vyote anaua. Sasa kama kwenye Biblia kaua kiasi hicho, maana ni kwamba hiki ambacho kinafanyika sasa hivi ni kile ambacho kipo kwenye Biblia.
Mm. Ni mwendelezo.
Yaani hiki cha leo, sawa, hiki cha leo hakina tofauti na kile ambacho kipo kwenye Biblia.
Mm.
Sio, unanielewa? Kwa hiyo nikamwambia huyo Benjamin ndo Musa sasa, ndo Musa.
Nakupata vizuri.
Wewe jiulize pale Musa na Joshua ameambiwa hivi, mkifika Kanani, kaueni kila kitu. Kaueni kila mtu, kaueni kila mtu.
Eh,
Hiyo ni Biblia inawaagiza Wayahudi wanakuwa. Sasa leo hii Netanyahu anaua wa Palestina, anaua mbaya mbovu. Ni kwamba katika hiki kitu kwamba kuna propaganda ambayo ipo ulimwenguni ya kuaminisha watu kwamba Israeli ni taifa kubwa duniani ambalo lenyewe ndio lina haki ya kuua na wengine wana haki ya kuuawa. Kwa hiyo hakuna mtu hata mmoja ambaye anaweza akamsimamisha Myahudi, hakuna.
Kuingilia. Mm.
Na changamoto hiyo ya dunia jinsi inavyoenda.
Nakupata vizuri, ndio maana unasema na hao Wakongo vipi sasa?
Sasa ukiangalia katika ajenda ya vita, moja ajenda kubwa ya vita duniani, vita vina faida.
Hao umesema ni propaganda. Mm.
Vina faida kubwa sana vita. Yaani unaona damu inamwagika, kuna faida iko pale kubwa sana.
Kuna unufaika huko pale.
Kubwa sababu wanaouza silaha wanapiga hela, sawa. Vyombo vya habari vinapiga hela, sawa. Mafuta wanapiga hela, sawa.
Mm. Masiani. Mm.
Teknolojia pia inakuwa inaongezeka, sawa. Lakini wakati huo huo kupitia hiyo masilaha si nini, vyombo vya habari na nini, kupitia huko huko watu wanakufa, wanaangamia. Kwa sababu moja ya ajenda kubwa ya vita duniani, moja ya ajenda duniani ya vita, moja ya ajenda ni kupunguza idadi ya watu duniani.
Ah, hiyo ajenda namba moja.
Kupunguza. Sasa wale ambao nyie ambao mmeona mmeng'ang'ana na mambo, sisi ni hapa ni kwetu, Biblia imesema, Qur'ani imesema, mnapigana. Maana nyie hamuufahamu ukweli. Mnashikana, mnaanza kupigana, mnapigana. Nyie hamuufahamu ukweli. Sasa wale wengine wa pembeni ambao wana ajenda zao,
Mm.
wanataka mfumo wa dunia mzima ubadilike uwe vile wanavyotaka wao.
Tunabadilishana mfumo wa dunia. Mfumo wa dunia tutaubadilisha kupitia vita.
Sio kistaarabu.
Kupitia vita, maana kupitia vita ndio uchumi, sera za uchumi zinabadilika, ulinzi unabadilika, usalama unabadilika, teknolojia inabadilika, siasa zinabadilika. Yaani kupitia vita, kupitia watu wana ajenda na vita, vita vina faida kubwa sana kwa baadhi ya kwa mataifa makubwa kubwa sana. Bila vita kuna watu
Kuna wanufaika, unataka kusema ina maana kuna wanufaika wakuu. Yaani hivi vita tunavyoviona sisi tunavyoona, kuna watu wananeemeka sana.
Sasa wewe kwani wewe usikii unavyokuambia Marekani ametenga bilioni 90. Bilioni ngapi sijui? Bilioni ngapi? Makampuni makubwa mafuta yanapiga hela. Sawa. Biashara zimekuwa ngumu. Zimekuwa ngumu biashara, dola haipatikani, imefichwa. Sawa. Mambo yamekuwa magumu, meli zinalipuliwa baharini. Maana yake ni kwamba tunakwenda kwenye kushuhudia mabadiliko mengine makubwa ya kimfumo na kiuendeshaji. Kwa hiyo vita vinatupeleka sisi, vinatutoa kwenye kuishi kwa mazoea, vinakwenda kutupeleka katika mfumo mwingine mpya katika kuishi kisiasa, kiuchumi, kinini mpya, vita.
Ndio.
Sasa wewe angalia Kimbe, sawa?
Nakupata vizuri.
Angalia sasa Myahudi ambaye juzi Netanyahu ameenda Marekani kuhutubia bunge la Marekani, bunge lenye ushawishi, bunge kubwa duniani, bunge ambalo likipanga, yaani wakipanga wale, manake mfumo wa dunia nzima wote, sera za uchumi dunia nzima kote, mnatakiwa mfuate. Wamesema ushoga wote. Mwaka 2015 bunge la Marekani liliidhinisha ushoga, Marekani yote. Maana ni kwamba na nyie wengine wote mfuate. Matokeo yake nini? Miaka 10 baadaye hivi ninavyozungumza, ushoga nani Kimbe umeshafika mpaka milangoni kwetu.
No.
Sasa Netanyahu yeye alienda mpaka pale bungeni kuhutubia. Amefika pale anasema hivi, dunia nzima inalilia amani. Dunia nzima inataka vita viishe, sawa? Dunia nzima imechoka kuona watoto wanauawa, imechoka dunia nzima. Lakini Netanyahu akasema hivi, naombeni silaha. Sikiliza vizuri. Naombeni silaha nikamalizie kazi. Haki ya Mungu. Unajiuliza huyu ile Gaza,
Ikiseki kiparapara,
ile Gaza
ikiseki kiparapara, yakipiga kiwageni.
ile Gaza imepigwa, Gaza imepigwa, imeharibika. Sawa, imepigwa imeharibika Gaza hiyo. Sawa, 80% imepondwa pondwa. Ili Gaza ijengwe vizuri, Gaza wanahitaji bilioni 50 dola za Kimarekani ili iweze kujengwa vizuri.
No.
Bilioni 50 Gaza wanahitaji.
No. 50.
Haya, wamekufa pale watu 186,000. 186,000 Gaza, sawa.
6.
Pale mashule shule 350, hospitali 300 na mavio 300 na waandishi wa habari wamekufa hakutosha pale Gaza pale Gaza pale. Sawa. Sasa Israeli yenyewe wameingia hasara bilioni 150 tangu vita vianze tarehe 7. Umeelewa? Sasa jiulize, dunia nzima inalia jamani, vita viishe, amani, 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 amani. Sasa kumbe amani haitafuti kwa kuimba imba, kumbe ili upate amani inabidi uingie vitani. Sasa mwamba ameenda pale, kafika pale, yuko anahutubia. Kumbuka anahutubia bunge, ndio limemwalika bunge. Ingekuwa kiongozi wengine akasema jamani, mtusaidie tupate amani. Wangekuwa viongozi wengine sasa wa Afrika, tunataka tupate amani, mtusaidie na nini. Netanyahu amesema hivi, naombeni silaha zingine, naombeni silaha zingine nikamalizie vita. Tafasiri ni kwamba naombeni silaha zingine nini nikaendelee kuua. Sasa jiulize, sasa njoo katika akili yako. Na katika huo mkutano bilionea namba 1 duniani Elon Musk alikuwepo.
No.
Umeona? Sasa jiulize sasa katika huo muktadha, Katika huo muktadha niulize kwamba ina maana Netanyahu yeye ni nani? Kwa wewe weka question mark. Huyu yeye ni nani huyu? Huyu yani huyu yeye ni nani? Na walisema hivi kwamba wao kama Waisraeli hakuna taifa duniani, hakuna nchi duniani inayoweza kuipangia Israeli nini cha kufanya. Kwa sababu Netanyahu kuna kipindi alisema hivi, aliwaambia Wayahudi, kumbukeni walichowafanyia Waamaleki. Kumbukeni walichowafanyia Waamaleki. Waamaleki ni moja ya kundi la wapiganaji wa kale.
Mm.
Kipindi Wayahudi wanatoka Misri utumwani wanaelekea Kanani, hapo katikati walikutana na upinzani mkubwa wa kundi moja la wapiganaji hodari waliofahamika kama Waamaleki.
Mm. Mm.
Vita vilipigwa pale, lakini Wayahudi walishindwa, waliondoka, walifanikiwa kuvuka. Walipovuka miaka karibia 300 400 baadaye au 400 baadaye, Waisraeli walirudi tena kulipa kisasi.
Mm.
Kwa maana ni kwamba wale ni watu wa kisasi. Kwa hiyo ukiwachokoza wao, kazi yao kubwa ni kumaliza. Yaani wao wanataka kwamba eti huyu, yaani ushachokoza ni kumaliza. Sasa jiulize, yeye Netanyahu ni nani?
Mm. Kutoka 14:43 anakwambia anakwambia Mwamaleki na Mkanaani wako mbele yenu, nanyi mtaanguka kwa upanga, kwa sababu mmerudi nyuma. Ndugu yangu, hii dunia inafurahisha sana. Yaani mtu ameenda bungeni kuomba aongezewe silaha, lakini sio kwenda kuomba bungeni kutafuta amani ili akamalizie.
Ili aende Dunia imechoka kuona watu wanauawa, lakini yeye kana bungeni anaomba apewe silaha zaidi ili aende akamalizie kazi. Sasa kazi gani unaenda kumalizia kama sio kuua? Na Israeli imezungukwa na Hezbollah huku Yemeni, huku Hamasi, wale wabishi kabisa, wale wabishi. Wabishi. Sasa wewe tangu lini? Kwa hiyo ukiangalia kwenye vita kuna propaganda nyingi na kuna malengo mengi katika vita. Kwa vita sio tu kama mtu kauawa akapigwa risasi. Vita ni zaidi ya vile ambavyo unaona watu wanauawa. Yaani wewe unaona watu wanauawa, jamani yetu wameuawa, jamani watu wamekufa. Vita ni zaidi ya vile ambavyo wewe unavyoona.
Aha. Mm.
Yaani wewe unavyoona watu wanauawa, wanakufa. Sasa vile vita ni zaidi ya vile unavyoona. Vita vinaleta, vita vinakamilisha.
Mm. Mhm.
Yaani vita, kwa mfano nikwambie kitu kime.
Tuweke humu. Mm.
Watu walipo tunasema hivi, watu walipoanza, walipopoteza, walipoacha ukweli wa kuishi.
Mm. Mm.
Walipoacha ukweli wa kuishi, wakaamua kuishi katika mambo ya uongo uongo, wakakumbatia uongo zaidi, wakapoteza ule uchamungu.
Mm. Mm. Haya.
Watu walianza kumalizana wao kwa wao. Na maana Mtume Muhammad anakuambia kwamba sihofii kama mtakuja kuabudu masanamu badala yangu, na hofia kwamba nyinyi mtakuja kuupenda zaidi ulimwengu na mtaangamia kwa kumalizana nyinyi kwa nyinyi.
Ndo hayo.
Sasa dunia sasa ni zaidi ya vile ambavyo wewe unavyoona.
Ndo hayo.
Kwa vile unavyoona ni vile unavyoona wewe, lakini dunia iko tofauti na vile unavyoona wewe.
Mm.
Juzi wamefungua mashindano ya Ufaransa Olympic. Wamefungua Olympic ya Ufaransa. Lakini Olympic ya Ufaransa kimbe. Neno Olympic ni mungu wa zamani wa Kigiriki Olympus.
Mm.
Na miungu ya zamani ya Kigiriki, miungu 12 ya Wagiriki ilifahamika kama Olympiakos God, miungu ya Olimpiki.
Ah, okay.
Olympiakos ni miungu.
Okay.
Kwa zile sherehe za Olimpiki, mashindano ya Olimpiki yanayofanyika ni sherehe ambazo wazungu wanakuwa wanasherehekea na kuienzi miungu yao kipindi kama hiki.
Ni sherehe za miungu.
Umeona? Kwa hiyo walivyokuwa wanafungua zile sherehe, walifanya sherehe, mashoga walionekana pale, watu wako uchi na nini, kashifu Biblia, kashifu neno la Mungu, kashifu dini.
Mm.
Ni ushetani juu ya ushetani juu ya ushetani. Watu wanasema hivi, oh, Ufaransa, haya mashindano yamedhihirisha dini.